Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo katika eneo la Mbagala Rangi 3 karibu kabisa na soko kuu, ambapo usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 kumetokea moto mkubwa, kumezuka moto mkubwa ambao bado chanzo chake hakijajulikana, lakini ni maduka mengi tayari yameshateketea na jitihada za kuweza kuuzima moto huu bado inaonekana kuwa ni kizungumkuti, kwa sababu baada ya kutokea moto huo wafanyabiashara pamoja na walinzi ambao walikuwa kwenye eneo la tukio wamesema wamewasiliana na kikosi cha zimamoto ili waweze kufika eneo la tukio, lakini mpaka saa 1 asubuhi ndio kikosi cha zimamoto kimeweza kufika hapa na wameweza kufanikiwa kuzima baadhi ya maduka, lakini bado hawakuweza kudhibiti vipasavyo moto huo. Kikosi cha zimamoto kimerudi tena kuchukua maji na bado hakijarudi kwenye eneo hili la tukio, na mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba maduka yanaendelea kuteketea kama unavyoona, na baadhi ya watu wanajitahidi kuokoa mali zao, na baadhi ya maduka ambayo yapo nje ya eneo ambayo yamini bado hajapatwa na moto, wafanyabiashara wanaendelea kuokoa mali zao. Hata hivyo, Bongo5 imefanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa maalum wa Temeke, Kamanda Andrew Masata, lakini hata hivyo hakuweza kupatikana kwa muda huu. Nikiripoti kutoka Mbagala Rangi 3 ni Godfrey Mgala, Bongo5. Jamani, na mtazamaji wa Bongo5, ndo nipo maeneo ya Mbagala Rangi 3, soko kuu la Mbagala Rangi 3 inateketea kwa moto, lakini bado hatujapata uhalisia wa tukio lenyewe, ni kitu gani kimetokea. Ndio moto kama unavyoona. Chanzo cha moto ni nini? Kama ulivyopata taarifa
Hapa bwana, kwa kuanza kwa moto. Watu wengi nilivyosikia mimi wanaongea wameanza kama saa 9 usiku.
Moto umeanza saa 9 usiku.
Saa 9.
Okay, na tayari umeshateketeza maduka mangapi kwa huku mbele unavyoona?
Lazima awepo
Kote kweupe kule bado. Lakini moto unapamba hadi maduka ya huko sasa. Hakuna jitihada zilizofanyika.
Moja, mbili, tatu, mpaka nimekuja kuona kuna jitihada yoyote iliyofanyika.
Okay?
Hapana, nasogeza nyuma, sogeni nyuma kina baba.
Fire, fire, fire. Fire ile gari ya maji.